Ni wakati ya usiku ishaingia. Sasa usigeuze ukaifanya mchana. Allah ana haki zake mchana hazikubaliwi usiku, na za usiku hazikubaliwi mchana. Kuna fardhi na suna nafila. Angalia kipi ambacho utashtakiwa kwacho na kingine ambacho hutashtakiwa kwacho. Hawezi mtu labda hajavaa nguo alafu akanunua kofia nzuri sana ya gharama, kapaka mafuta na perfume zake, akatoka amevaa kofia lake la gharama, alafu hana nguo, tutamuita nini? Nani? Sadaqa alqail, alwaqtu kasayf in lam taqtahu qata. Semaje? Sema wakati ni kama upanga, usipouwahi utakumaliza wewe. Wasada nnasu man shaghala waqtahu bittaqwa wal amal salih. Wema ulioje kwa watu ambao mtu ambaye anajishughulisha wakati wake kuleta ucha Mungu na kufanya majambo mazuri, huyo mtu ni mwema sana, anatafuta faida wakati usiende ovyo ovyo. Fa'id iddatahu min alhayati sughra lilhayati alkubra, jiandae katika maisha madogo na maisha makubwa. Maisha madogo uhai wa dunia, maisha marefu ya kudumu ni akhira. Sadaka Rasulullah sallallahu hina qala khairu nnas man tala umruhu wa hasuna amalu, sharra nnas man tala umruhu wa saa amalu. Bora ya watu ni yule ambaye amerefuka umri wake na mambo yake kawa mema. Umri mrefu lakini kafaida faida kubwa katika umri wake. Shari ya watu yule ambaye karefuka umri wake lakini maamalizi yake ni mbaya mbaya, huyu amekula hasara. Rasilimali muda, tuzingatie muda. Rasilimali hii jitahidi isikupotee, uwe mtunzaji na mdhibiti wa muda. Maana yake ni kupanga na kutekeleza mambo kwa wakati uliopangwa. Jitahidi sana uweke mambo kwa wakati uliopangwa. Allah tabaraka taala anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kwa hakika swala imekuwa kwa waumini, imewekewa wakati. Waumini, alal mu'minin, asiye muumini ajui time za wakati. Mara nyingi makadha tu, kadhaa asubuhi, kadhaa hajui wakati. Muumini anajua wakati wa dhuhuri waingia saa ngapi, watoka saa ngapi, magharibi saa ngapi, nyakati zijua muumini. Alal mu'minin kitaban mawquta. Ukikuta wewe ni mwenye kulipa makadha tu, sasa kama kadha tu huenda hayana sababu, ujue imani kwako mtihani. Adharu salati ithnain an-nawm wan-nisyan, nyuzuru Mtume anasema za swala ukalipe kadha, kulala usingizi swala ikapita, basi wakati huo nenda kalipe kadha. Au umesahau shughuli zako zimekuwili ukasahau wakati, kalipe kadha. Nyakati nyingine msafiri amepangiwa muda wa kuzihamisha nini sala. Hizi nyakati kulala usingizi na kusahau zina asili mpaka zikawa kwamba ruhusa kwa aliyekuwa amesinzia akalipe kadha wala hana kosa, aliyesahau akalipe kadha hana kosa. Kusahau asili yake. Sayyidina Adam alayhi salam, Allah alivyomuumba, siku moja kamwekea mbele vizazi vyake vyote ambavyo watazaa duniani watoto wake. Akaangalia, akamwambia Mwenyezi Mungu, naona mbegu moja inameremeta meremeta hapa, huyu atakuwa nani katika watoto wangu? Akamwambia ni mwanao akiitwa Daudi, Sayyidina Daudi alayhi salam. Akamuuliza, ya Rabbi, huyu atakuwa wakati wao huyu karne zao atakuwa na umri gani? Kauli nyingine kama alizo kwamba atakuwa na umri wa miaka 40, vitabu vingine sema miaka 60. Na wakati sina Adam, baadhi ya vitabu kwamba umri wake miaka 1000 ama 1040. Akaona 1000 na hizi miaka 40, mbona kama mawiki? Mwenyezi Mungu umewapunja hawa, huyu mwanangu muongezee japo afike miaka 100. Muongezee miaka 40, akijua kama ataishi miaka 60. Miaka 40 afike 100. Allah akamwambia shamaliza kadari ya kuandika na kalamu imekauka kuandika nyumri za watu. Ukitaka tupunguze huo umri wako, tumuongezee mwanao. Katika vitabu vinazungumza kwamba Adamu katika miaka 1000, basi punguza japo 40 ya Rabbi, muongezee mwanangu huyu. Kadari zikapita, malaika wakaandika miaka 40 itolewe kwenye miaka 1000 apewe nani? Daudi. Siku zikaenda, ikakata miaka sina Adam miaka 100, 100, 200, 300, 600, 700, 800, 960. Israeli anapiga hodi, nataka roho yako. Roho yangu bado, umri wangu bado miaka 1000 yatimia. Hesabu yangu hamna kitu hapa. Hapana, angalia vizuri. Amesahau mzee.
Akamwambia malaika yule, ya Rabbi, mbona anakataa? Mkumbushe aliwahi kutoa zawadi kumpa mwanaye. Adam akasema, mimi sijatoa zawadi. Nani kasema hivyo? Amesahau. Hata Mtume Muhammad alikuja akasema nasi ya Adam fa nasi ya dhurriyata. Baba yetu Adamu alisahau, ameambukiza watoto wake wasahaulifu. Huruma ya Mwenyezi Mungu akamkamilishia, alafu akampunguzia Sayyidina Daudi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kusahau kilikuwa cha asili. Ndio leo ukisahau kipindi kipita, ruhusa kalipe kadha. Ima kulala usingizi, moyo una aksamu thalatha, una vigawanyo vitatu. Kuna sultania, jismania, rohania. Hivi vigawanyo vya moyo. Hii rohania haitoki mwilini ila ni kifo. Hii jismania hutoka na kurudi. Itaka kutoka basi mtu husikia usingizi. Ikishatoka tayari huyo ashasinzia. Kipande sehemu ya vigawanyo vya moyo hapi kipo pale, kimo kinazunguka huko. Yeye anaoteshwa ndoto tu. Mpaka hata kikirudi anashtuka na amka. Ndio maana hutaki kumwamsha aliyesinzia force. Amka, amka, amka. Kitarudi mbio, anaweza kutoka akachanganyikiwa. Mwamshe taratibu, tena kumshika nyayo za miguu, amka bwana. Hata kisha kirudi anasimama naye. Sehemu ya moyo wake haipo. Kwa hiyo ikachukua kwamba aliyesinzia swala ikapita, ruhusa akiamka akalipe kadha. Adharu salati ithnain an-nawm wa nisyan. Dhuru za swala ukalipe kadha mbili, kulala usingizi na kusahau. Leo mtu ukiuhamisha sala kwa muda unaotaka wewe, nimalize kazi zangu nitaenda kumwabudu huyu Mungu. Ni sawa kwamba una muda wako na Mungu ana muda wake. Sasa ngojea kiyama utamjibu Mwenyezi Mungu hivyo. Pata faida kwa udhibiti wa muda, kwa kulifanya jambo kwa wakati, kwa umahiri, ubora na ufanisi. Mtu yoyote akiwa ni kiongozi, mwalimu, mzazi, lazima ahakikishe kuwa muda unazalisha. Angalia uzito na ulazima wa jambo linalopaswa kutangulizwa kufanya kabla lingine. Uwe mdhibiti wa muda na uhakikishe kuwa muda haupotei ovyo bila kuzalisha. Mbinu za kutunza muda. Orodhesha vipaumbele kwanza vya mambo muhimu na lazima uiweke katika nini utendaji wako. Orodhesha shughuli zako za kutwa nzima kwamba asubuhi nitafanya jambo kadhaa, mchana nitafanya jambo kadhaa wakati kadhaa, jioni nitafanya jambo kadhaa, usiku jambo kadhaa. Umeyapanga mwenyewe hayo. Kisha kuwa mlinzi na msimamiaji mwenyewe wa kutekeleza hayo majukumu. Nyakati zote hizo zikapita bila kufanya hayo majukumu uliyojiwekea, iulize nafsi yako mwenyewe, kwa nini sijafanya? Toa jukumu, toa hukumu mwenyewe, kuiadhibu nafsi yako. Kama huenda kulitokea dharura ya mgonjwa, dharura ya mgeni, dharura ya msiba, ndiyo ikawe hivyo, ukajua kama dharura hii ndio iliyoacha sikukamilisha niliyoyapanga. Basi ahidi mwenyewe kuwa nitaipa adabu nafsi yangu kwa kufunga saumu ya suna, nishinde na njaa siku nzima, nifunge saumu ya suna, au niadhibu nafsi kuinyima usingizi, nikeshe nikisali sala za usiku, niinyime nafsi usingizi kwa kuipa adabu kwa lile ambalo umeahidi kulitekeleza. Pima masaa 24 yanavyopita. Je, umezalisha au umefanya kazi ngapi? Panga kanuni za kuchunga muda. Andika mambo yako katika daftari au notebook ili usisahau ulichokiahidi kukifanya. Kichwa chako hakitoshi wala kuzingatia mambo yako yote bila kuweka kumbukumbu. Kama wewe kiongozi, gawa majukumu, wasaidizi wako wakusaidie kazi nyingine. Weka wasaidizi wakusaidie. Weka kikomo cha muda wa kazi kuwa saa kadhaa hadi saa kadhaa niwe nimemaliza kazi kadhaa. Weka hivi, afu ulinde mwenyewe muda wako. Epuka kuahirisha ahirisha mambo. Utamaliza siku nzima bila kufanya lolote. Epuka kupokea simu zisizokuwa za lazima. Jamaa zako waambie munipigie simu muda kadhaa, msinipigie muda kadhaa. Ukishawajulisha, endelea na kazi zako na kazi za watu ulizoahidi kuzifanya. Ukipigiwa simu usipokee, kwani ushatoa muda wa kupigiwa simu. Baadaye waambie nilikuwa na kazi, nishawaambieni msinipigie simu muda kadhaa. Bila hivyo utaishia kupokea simu za watu mchana wote Na usimalize kazi zako na kazi za watu ulizoziahidi. Usipokee simu ambazo muda huna, usipokee kazi ambazo muda huna wa kuzitekeleza. Jitahidi, ukiletewa kazi nyingi za watu, jitahidi kusema hapana, sina muda. Bila hivyo utakuwa muongo. Utasema nilikuwa busy siku nzima, sikumaliza kazi zenu. Epuka mikutano isiyokuwa ya lazima, itakupotezea muda. Huko kijiweni mnaongea mambo ya watu, kuna mambo muhimu unangoja ukayafanye, ukaishia kusema mambo ambayo huenda ukasengenya ukatukana kwenye kijiwe chako. Akikuahidi mtu kuwa ninakuja muda fulani, ukamsubiri kisha asije, endelea na kazi nyingine. Akija mwambie ahadi ulioweka muda umeisha, nina kazi nyingine, sitaingia kwenye kazi nyingine. Ulimwambia muda fulani afu atakuja, ukamngojea asije, basi akija mwambie sina muda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema igtanim khamsan qabla khamsin, hayatak qabla mautik, wa sihatak qabla saqmik, firagha qabla shughlik, shababa qabla haramik, ghinaka qabla fakrik. Anasema pata faida kwa mambo tano kabla hajakufikia mambo matano. Uhai wako kabla ya kifo. Ukiwa mzima fanya mambo, uzalishe. Ukifa ni maiti sasa kwenye jeneza utafanya nini? Wakati wa uhai hukufanya. Pata faida kwa mambo matano. Uhai wako kabla ya kifo, lete faida kwenye uhai wako. Uzima wako kabla ya maradhi yako. Ukiwa mzima utafanya majambo. Ukiwa mgonjwa wanakubeba, mpe dawa, mpe nani, huna nguvu yoyote. Pata faida ukiwa mzima kabla hujalala. Nafasi yako kabla ya shughuli zako, una nafasi, zalisha kabla shughuli hazijakubana. Ujana wako kabla ya uzee. Walio wazee wanatamani ujana ungerudi tungefanya majambo, lakini ushapita huo. Utajiri wako kabla ya ufukara wako. Una hali nzuri ya pesa, ya nguvu, ya mawazo, ya elimu, zalisha. Kuna kipindi hunavyo hivyo. Chunga muda usipotee ovyo. Pokea kazi za watu uwezazo, sio upokee kazi nyingi na muda huna wa kuzimaliza. Kama wewe ni kiongozi ofisini kwako, mtu anaweza akakuletea fomu yake umwekee saini, ukaiweka kwenye draw. Kutokana na majukumu makubwa mengi, fomu hiyo imeletwa mwezi, mfano mwezi wa kwanza, ukaiweka kwenye draw yako, ikiwa itiwe saini, ukaitia saini mwezi wa tano, huenda mwezi wa kwanza imekuja, alifuatia mwenyewe, kila kija unamwahirisha tu, mwisho utapata dhambi. Allah asema aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi kwa ahadi kwa Mungu lazima utaulizwa. Umeahidi hujatimiza, mwisho unasema nilidhani, nilitegemea, nilikosa muda, nilikuwa busy, hali ya kuwa unasema uongo, wakati mambo ya watu yashaharibika kwa uongo wako. Mbele ya Allah utaulizwa ahadi ulizoahidi watu, umezitekeleza kwa wakati au hujazitekeleza kabisa? Swali hilo mtu aandae kujibu. Mambo mengi hufeli kutokana na kutozingatia muda. Weka na pangilia mambo yako kwa muda maalum. Hata ukiwa nyumbani kwako, panga muda wa kula, muda wa kulala, muda wa kusoma Qur'ani, muda wa kukaa na familia yako, muda wa kutembelea ndugu, muda wa kwenda kwenye vikao vya jamii, muda wa kwenda kwenye mikutano ya shule ambapo wanasoma watoto wako kule, muda wa kwenda kwenye sherehe. Kuwa na notebook, andika kumbukumbu za mambo yako. Pangilia mambo yako kuwa hili ni muhimu na ni lazima, hili si muhimu na si lazima. Mfano, je, kula chakula na kitoweo cha nyama wakati huna pesa ni muhimu na ni lazima? Utaenda kununua nyama na huna pesa, huku unadaiwa, huenda shuleni kuna ada za watoto wako, mimi nataka nile nyama leo, ukaenda wakati kuna mambo muhimu ya kufanya. Je, kununua TV nyumbani ni muhimu na ni lazima wakati una madeni dukani ulikokopa mahitaji ya vitu muhimu vya nyumbani kwako? Tununue TV tuangalie wazungu wanafanya nini wakati kuna deni kule. Ni muhimu na lazima? Angalia mambo ambayo si muhimu wala si lazima na ambayo ni muhimu na ni lazima. Kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu nimalizia. Anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala kwa muumini imewekewa wakati. Utaulizwa kuhusu swala tano.
Rakaa za swala tano ziko 17 kwa siku. Subuhi 2, dhuhuri 4, lasiri 4, magharibi 3 na isha 4. Rakaa 17 zote zinahitajika ziwasilishwe kwa Allah kila siku, na utaulizwa. Rakaa 17 kwa siku. Kwa wiki rakaa 17 mara 7, wiki hiyo rakaa 119. Kwa mwezi 119 mara 4, 476. Kwa mwaka 476 mara 12, 5712. Kama una umri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 63, basi za mwaka hizo 5712 mara 65, 359,866. Hizo kwa umri wa miaka 60. Ukitoa miaka 15 kabla ya kufikia baligh ni miaka 45, hizo tayari kitabu cha kuandika kiko wazi, mema yako na mabaya yako. Rakaa za swala tano miaka 45 ni 274,117. Rakaa za swala za mtu mwanaume ambaye hajaugua kichaa, siku ya kiyama ataulizwa udhuru wa mwanamume kuhusu kuswali, labda ameugua akili hazifanyi kazi, lakini hakuna udhuru kwa sababu ni mgonjwa. Hakuna ugonjwa, lakini akili zipo. Huwezi kusimama, swali kwa kukaa. Huwezi kuswali kwa kukaa, swali kwa kulala ubavu wa kulia. Huwezi lalia mgongo, angalie miguu mbele, swali. Utarukuje sasa? Hata kwa kichwa, midamu akili zipo, hata kwa kichwa huwezi. Macho, hata kwa kope za macho unarukuu na swali huwezi. Moyo unaswali pale pale. Sala hiyo inangojewa, haikuwekewa udhuru wa ubao. Mfano mgonjwa anaumwa, naumwa sana, nimeshindwa kuswali mimi. Anaumwa mgonjwa, mwacheni chumbani hapo, akakaa huko, njaa ikimshika huko, nataka maji ya kunywa, na riziki ya Mungu huumwi sana, lakini baada ya Mungu unaumwa sana. Kwa hiyo ugonjwa wa mtu hajaugua kichaa kwa mwanamume hakuna. Wanawake ndio wana udhuru wa siku za mwezi, hedhi na nifasi. Wao rakaa hizo hazitatimia kwa mwaka. Utaulizwa mbele ya Allah swala ulizoswali kwa wakati na ulizoswali nje ya wakati. Swala ulizoswali kwa jamaa na nje ya jamaa utaulizwa. Uliswali ukiwa umeswali ukiwa safarini au ukiwa mkazi utaulizwa. Uliswali kwa kutayammam au kwa kutawadha na maji utaulizwa kwenye udhuru za kisheria. Uliswali ukiwa mgonjwa na ukiwa mzima. Linda wakati usipotee ovyo. Nukta za wakati, sekunde 60 ni dakika moja, dakika 60 ni saa moja, saa 24 ni siku moja, siku 7 ni wiki moja, wiki 4 ni mwezi mmoja, miezi 12 ni mwaka mmoja, miaka 10 ni muongo mmoja, miaka 100 ni karne moja, karne 10 ni mileniani moja. Tumesema sehemu ya mwisho nikimalizia, la tazalu qadam abdin yawm alqiyama hatta yusal an arba'in, hatanyanyua unyayo mtu siku ya kiyama mpaka aulizwe maswali manne. An umrihi fima afna, umri wake kaupoteza potezaje duniani, aliishia kula tu asilete faida. An shababi fima abla, ujana wake aliupoteza vipi ukapotea ovyo ovyo. An malihi min aina iktasaba fima anfaq, mali yake ameichuma wapi, kwa halali au kwa haramu, afu akaifanyia nini. An ilmihi madha amila fihi, elimu yake ameifanyia kazi gani? Elimu ya dini, elimu ya sayansi, elimu ya nini, elimu za dunia. Elimu yako umesoma hii elimu, huenda ungefunza watu wakapata ajira wakafanya kazi kwa elimu uliopata. Iliishia vipi hii elimu? Ikiwa ni ya dini, ikiwa ni ya dunia, huku na huku ambao hulingani sawa, ni muda ambao hakuandikiwa, alikuwa usingizini, kalamu imesimama haiandiki. Haya yote mtu atauliza kiyama. Hata ukifuliwa, sasa hivi mimi nimepita dunia, nimepita wapi? Mbona nimepita kama wapi? Hakuona kama hivi nimepita, kama mtu aliingia mlango huu akatoka mle. Allah tujalie kheri inshallah taala. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.